Mungu awabariki.
Nĩ mũkwenda mũthũngũ wa Ruiru? Ndagĩka ĩmwe mũthũngũ, 1 minute.
Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Andũ a Nyĩrĩ mũrĩ arathime. Nĩ mwomĩrĩria mbura nĩ ũndũ wa Hustler. Mheshimiwa William Ruto, the last time President Uhuru alikuwa hapa Friday 20th of January 2017, aliomba mvua ikamwagika. Leo uko hapa na Musalia Mudavadi, mvua ikamwagika. Wewe ndio president wa tano wa nchi. Leo chama cha Jubilee kinakutana ate kuriukia kiama, koguo nĩ kĩakuĩte, koguo nĩ gĩakuĩte. Andũ aitũ, eterera njamba ya rũrĩ, please eterera njarie paka no niĩ mũthũngũ ndĩ haha tafadhali, reke njarie mũthĩ. Niĩ ndaikirio nja wa kĩama kĩa Jubilee ngĩhũrwo nĩ ũndũ wa kũingĩra Hustler. Nilipigwa sana last year, na pengine hamjui vile nilipitia. Nilikuwa kotini miezi 9, nilikuwa na kesi 7, nilikuwa nimeenda kotini zaidi ya mara 30. Nikarudi nikarushwa nje bunge miaka 7, miezi 7 bila mshahara. Nikatumiwa DCI, nikatumiwa drones kwangu nyumbani kwa sababu Raila alipigwa na baya pale Githurai. Uhuru na Raila walikula chakula kwa Raila nyumbani, wakasema by September this year Mwaura atakuwa takataka. Mimi juzi nilikuwa nimeenda nje ya nchi, nilikuwa nimewekewa travel ban nisiende nje ya nchi. Walikuwa wametengeneza gang ya watu 10 wanimalize. Mtu mmoja vile walifanyia Dennis Itumbi, lakini mtu mmoja wa hiyo gang akakuwa ananijua akawazungusha. Mimi naomba Mungu, nikakuwa naenda nje ya nchi, nilikuwa naenda nje ya nchi, nikasikia pale nilipopita pale Muthaiga nimepumuka. Kumbe walisema Mwaura hawampati, ametoroka, ndio wakaweka travel ban. Juzi wakati nilikuwa nasafiri, niliulizwa travel ban yako ilitolewa. Watu wangu, tumesafa kwa sababu ya hii Hustler Nation, kwa sababu tu ya kusema nini, mtoto wa masikini anafaa kuwa rais wa nchi hii, na sio wao peke yao wamezaliwa. Ama namna gani? No tuge atiriri andũ aitũ, hiti ĩkĩenda kũrĩa mwana yugaga nĩ aranunga, na ona hiti nĩ rĩarĩa mwana wake. Kuma rĩrĩa twarĩ harĩa Afraha Stadium tũkĩhoya Ngai tũcoke gĩthurano kĩa garũranio, twarĩ na Mheshimiwa Ruto, lakini tangu turudi kwa serikali, Mheshimiwa Uhuru haendagi kanisa waliposhikana na Raila Odinga. Hata Mama Ida Odinga alisema makanisa yafungwe. Sasa mheshimiwa anasema kutoa sadaka ni vibaya. Tunauliza, kwĩ mbeca cia Ngai na cia ngoma? Kwĩ mbeca cia Ngai kana cia ngoma? Okorwo wendagia mbaa rĩ, watwara gĩcunjĩ gĩa 10 rĩ, nĩ ũkoragwo wĩtĩtie. Andũ aitũ, reke ndĩkĩrĩrie njuge ũũ, tũrũgame na Hustler Nation, tũtikwenderio guoya na tũtikũgũagũa. Na njũrie na gĩtĩo, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, kuna pesa uliahidi ya Ruiru St. Francis Catholic Church 4 million. Toa hiyo ndio tuambie mambo ya sadaka. Finally, ya mwisho, tafadhali, ya mwisho. Hii mambo ya economy, wale wamekaribia President Uhuru wanamdanganya. Mheshimiwa Kibaki aliacha economy ya 7 trillion, sio 4.5. Tulikuwa tumekopa 3 trillion. Ngoja kidogo, namaliza. Sasa wacha nitoboe. Nitoboe nisitoboe? Nitoboe nisitoboe? Aliacha economy ya 7 trillion. Lakini ile economy iko sasa, Mheshimiwa Uhuru, sio 13, ni 10 trillion. Na wewe umekopa 11.7 trillion. Umekopa zaidi ya uchumi wa Kenya. Ukapata pesa zote cia Kenya. Mimi nimekuwa vice chairman wa budget kule Senate, na hiyo ndio kitu moja ilifanya nitolewe bunge.
Hustler eh! Hustler! Ngai amũrathime.
We Mwaura oka rĩngĩ nyĩrĩ ndigakũhe kwaria. Speaker, sitakupatia tena, unakosa nidhamu. Speaker Kaguchia.
Asante sana. Harambee!